Turanga jana aliuliza huduma za SNR Dodoma zinafika vipi?
Dodoma inafika vipi?
Anatuambia tuko na kiongozi Mr. Ali Saleh Bwata, tuko naye mubashara kabisa, ni mtaalam kutoka SNR Rejetas Company, atatuambia cheo chake kutoka pale SNR. Anaitwa Mr. Ali Saleh Bwata ambaye ni mtaalam pia wa masuala ya rejeta vizuri tu, na imani leo utapata majibu. Hebu tuanze hizi huduma zenu SNR. Kuna moja mdau alituuliza jana, tusije tukasahau baadaye huko. Leo anatusikia kupitia nambari yetu hapa, akapiga simu katuandikia ujumbe akasema, Dodoma huku jamani ziko vipi? Hebu karibu tusikie kwanza. Dodoma kule huwa mnafanya vipi?
Yaani kwa sasa hivi katika mikoa mbalimbali, kwa maana kwamba branches hatujafungua, lakini specific kwamba tupo upande wa Dar es Salaam.
Okay. Okay.
Kwa mikoani huwa mara nyingi sana tunatuma, yaani kwa maana kwamba mteja kama ni gari kubwa ama gari ndogo anaweza akafungua rejeta kwa nambari zetu za simu ambazo huwa zinatolewa, anaweza akafunga ule mzigo akahakikisha kaandika namba na jina, na pia kwa ana contact na sisi, kwa maana kwamba rejeta anaweza kaituma ikafika Ubungo, na sisi huwa tuna usafiri pale, kwa tunatoka katika ofisi zetu tunaenda tunaupokea mzigo, tunahakikisha mzigo unafanywa kazi na unarudishwa.
Okay.
Wakati huo tunafanya maongezi na mteja. Kwa kuna baadhi ya vifaa, kwa maana kwamba mteja atapofungua na sisi tutakuwa tuna shida navyo katika kufanya kazi yetu kwa imara na nzuri.
Okay.
Kwa pale tunapopata kucommunicate na mteja ndio huwa tunafanya kazi.
Okay.
Kwa mara nyingi sana kwa mikoani huwa inatumwa mzigo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana, tuko katika wiki ya huduma, inaitwa wiki ya huduma kwa mteja. Nafikiri umesikia na juzi pia nilikuwa pale, nakumbuka wale wahudumia wakazungumza mengi sana. Kiongozi, sijui kama SNR, kabla kuingia katika masuala ya rejeta na nini, nataka kidogo tupigipige kuhusiana na SNR. Vipi katika kumhudumia mteja, kuna jambo jipya ambalo pengine mko nalo kwenzetu katika masuala ya rejeta na nini, vitu kama hivyo?
Katika masuala ya rejeta mara nyingi sana unakuta ni mtu fundi, labda tuseme ni mechanic, lakini huwa anahusika na vitu vingi tofauti tofauti.
Okay.
Lakini kikubwa SNR Rejeta kwamba tunahusika na vitu vitatu vikubwa, ni rejeta, intercooler pamoja na oil cooler, na hivi vitu vyote huwa vinadili katika cooling system. Kwa katika hii wiki ya huduma kwa wateja SNR Rejeta Company tunatoa huduma mbalimbali kwa mteja, kwa maana kwamba before ilikuwa ni mteja anafanya kila kitu yeye mwenyewe, kwa maana kwamba kama na gari yake nyumbani, ofisini, anatafuta fundi mwenyewe anafungua.
Okay.
Sisi shida yetu ni rejeta ama intercooler ama oil cooler.
Ah.
Lakini kwa sasa hivi SNR Rejeta Company tunafanya vyote hivyo sisi wenyewe, kwa maana kwamba mteja anaweza kawa yupo sehemu yoyote kwa jiji la Dar es Salaam, anapiga tu simu ofisini kwamba na rejeta yangu bado ipo kwenye gari nasumbua. Kwa hiyo SNR yeye mwenyewe tu anasema gari bwana, kwa maana kwamba fundi anavyoondoka pale anajua kabisa mimi naenda kwa dhumuni hili, kwa maana spare zangu anabeba ni hizi na hizi na hizi kwenda kufanya kazi yake.
Yaani yeye anasema tu gari, mimi na gari, okay?
Kwa hiyo SNR Rejeta Company tumekuja na hiyo huduma, kwa maana kwamba mteja kokote alipo anapata kupiga simu, huwa tunafika sehemu, kwa maana kwamba tunafungua na pia tunarudi nao. Kwa hapo pia unaweza kuona ni usafiri pia tumetoa, kwa maana fundi katoka ofisini kwetu ni usafiri tayari unamfuata mteja.
Mnatumia.
Pia tunatoa na nyingine ya kufungua, kwa maana kwamba rejeta itafunguliwa, itarudi tena ofisini, itafanywa kazi na fundi huyu atarudi nayo tena, ataenda kuifunga na kuhakikisha mteja kazi iliyofanyika ameridhia nayo.
Okay. Okay, sawa. Leo kupitia Morning Kiss Kiss FM tunataka kujua masuala mazima ya rejeta, tunataka kujua kuhusiana na jamaa zetu ambao huwa tunazungumza mara kadhaa hapa, SNR Rejetas Company, kampuni ya masuala ya rejeta official.
Kwenye huduma watu huwa wanachagua. Bwana, mimi naamua kuhudumia hiki, kama nyinyi hapa SNR mmeamua kuhudumia huduma ya rejeta, sawa? Lakini ukiangalia magari yapo ya aina tofauti. Mtu mwingine anaweza akasema, bwana, labda unatengeneza gari aina fulani tu. Nyinyi mnatengeneza gari aina moja au kuna mfumo wa magari kwenye magari zote rejeta aina yote?
Yani tuseme katika rejeta, yani rejeta inapoza engine katika mtambo wowote ambao unatumia, yani kwa maana unazalisha moto, kwamba kuna rejeta inahitajika kupoza ile joto inayozalishwa. Kwa hiyo inaweza siwe ni gari, inaweza kuwa ni generator, inaweza ikawa ni mtambo wowote. Kwa kuanzia katika magari, mitambo mbalimbali yote SNR Rejeta Company tunahudumia. Kwa maana kwamba kuna rejeta kubwa, kuna rejeta ndogo, yani mtambo wowote ambao unahakikisha kwamba huu unazalisha umeme, labda unafanya injini yako kupata moto, basi SNR Rejeta Company, basi ujue hapo kuna rejeta imeinvolve. Kwa hiyo SNR Rejeta Company tuna cover part hiyo.
Okay, sawa.
Kwa hiyo sio gari tu.
Sio gari tu. Umeona kwanza mimi kwanza fikra yangu nilikuwa nafikiria magari tu kwa mimi kama mimi.
Sio gari tu.
Sasa kumbe ni chochote kinachotumia mfumo wa rejeta wao ukiwapelekea wanafanya kazi yako inakuwa safi.
Sasa huko tutafika. Hebu tufahamu hii rejeta ni nini na yeye tuanzie hapo. Mwingine
Bwana, umenigusa, umenigusa, umenigusa. Rejeta ni nini?
Na kazi zake pale kwenye gari na nini hizo, tuwape elimu kidogo. Wale wenzangu na mimi tunaoendesha gari afu hatujawahi hata soma kidogo. Alafu tuje tutauliza mengineyo. Tuanze hapo.
Kwa utaalamu huwa tunasema kwamba rejeta ni moyo wa injini. Kwa maana kwamba awali watu wengi huwa walikuwa wanazoea kwamba gari muda wa service ukifika basi ni kumwaga oil, kubadilisha filter, kazi imeisha, tuendelea kuendesha.
Okay. Yes. Yes.
Lakini rejeta ndo moyo wa engine. Kwa maana kwamba pale rejeta yenyewe ndo huwa inapoza engine, kwa maana kwamba engine inapofanya kazi lazima ipate moto.
Okay.
Sasa ule moto unakuwa unapunguaje? Ndo kuna rejeta. Ndo maana unaona rejeta inawekwa coolant au inawekwa maji. Na ukichunguza sana rejeta ina midomo miwili, yani kwamba tuseme kuna hose pipe ya juu na ya chini.
Okay. Ule wa juu ndio ule tunauona pale kwenye buti pale.
Kwa maana kwamba ule pale ya ukifungua hivi unaona kama kuna hose pipe fulani imebanwa pale, alafu kuna mfuniko.
Yes, yes.
Ule mfuniko ndio huwa tunatumia kuweka maji.
Yes, yeah.
Lakini yale maji unavyoyaweka ni ya baridi ama tuseme ni ya kawaida.
Okay.
Sasa ile hose pipe ya pale kwa inakuwa inabeba yale maji ya baridi, tenki ya juu. Pale katikati kuna show, kwa maana kwamba unaweza kuona show pale lazima imekatwa katika gari.
Yes, juu.
Pale ndio upepo unapopita, kwa maana kwamba unaweza ukachukua hata karatasi, gari ikiwaka ukiweka karatasi haitaondoka, inavutwa kwa ndani.
Okay.
Kwa inamaanisha ni feni inavuta upepo. Kwa hiyo ile coolant tunavyoweka pale huwa inashuka chini. Ikishashuka chini inaenda kukutana na hose pipe nyingine, ndio inapopita sasa.
Okay.
Ikishapita inaenda sasa kwenye engine, ndio inaenda kupoza, maana engine ndio tayari imeshafanya kazi, imepata moto. Kwa hiyo inavyoshuka yale maji ni ya baridi, yanaenda kule. Ikishapoza hawezi akarudi tena ya baridi, lazima arudi yakiwa ya moto, ndio anarudi tena katika hose pipe ya juu.
Okay. Ya juu kule.
Ya, ikishafika juu lazima ashuke tena chini kwenda kupoza, lakini kumbuka ni ya moto.
Okay.
Kwa akifika pale katikati ndo anakutana na feni inapozunguka, ndio inapoza sasa.
Inapooza pale. Okay.
Akishapoza anarudi tena ya chini akiwa tayari ya baridi, yanaondoka.
Okay.
Ya, ndo katika hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba rejeta yenyewe ina kazi kubwa sana. Hauwezi ukaendesha gari, kwa maana kwamba huwezi ukatoka sehemu yoyote uliokuwepo hata kufika hata kilomita 10 kama una rejeta.
Sawa sawa.
Na unaona kwamba magari mengi yanachemsha kutokana na nini? Rejeta. Unaweza ukawa kwamba rejeta tayari amesema nakula labda lita 4.
Okay.
Katika lita 4 inamaanisha kwamba ya maji, inaweza kuwa ni maji ama ni coolant.
Ya maji, ya maji. Okay.
Kwa maana kwamba lita 4 hiyo kuna lita ambayo inakuwa inashuka inaenda kupoza injini.
Okay.
Kuna nyingine ndio imerudi inabaki hapa sasa inapozwa na feni.
Alafu nyingine inabaki. Okay. Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo akishapata moto yake anarudi kwenda kupozwa, kuna mwingine alibaki yeye naye ndo anaondoka. Kwa unaweza kuona kama kuna divide inaweza kuwa ni lita 2 kwa lita 2. Lita 2 kaenda kupoza, huyu mwingine alikuwa huku anapozwa na feni naye.
Okay. Anabaki.
Huyu akisharudi kapata moto anarudi kupozwa, huyu mwingine alishapozwa yeye anaondoka. Kwa unaweza kuona kwamba pia rejeta ikiwa haina kipimo maalum pia inaweza ikachemsha.
Okay. Okay.
Ama inaweza ikawa pia ni leakage, kwa maana kwamba pressure ya gari inakuwa ni kubwa sana. Sasa pale maji, yani rejeta inapokuwa inafanya kazi, yale maji huwa yanatoka kwa pressure kubwa sana. Sasa unaweza kukuta katika rejeta tumesema lita 4, kuna lita 2.
Okay.
Kwa unaweza kuona katika lita 2 ikienda kupoza kule, rejeta hamna kitu.
Hii nyingine?
Akisharudi sasa kwa kupozwa kule kwenye engine kasahau sasa.
Oh. Okay, sawa sawa.
Inaendelea kupata moto, na engine inaweza kupata moto hata kwa sekunde 2 tu kutokana na kazi, kwa sababu kuna vitu vingi pale. Na pia katika rejeta pia kuna oil. Kumbuka ya oil pia inapooza, kuna baadhi ya vifaa pale inapooza katika gari.
Oil.
Kwa oil nayo pia inakuwa inapata moto.
Okay.
Ndio maana katika magari makubwa kuna kitu kinaitwa oil cooler, inakaa peke yake.
Okay.
Lakini katika hizi rejeta nyingine oil cooler inakuwa katika tenki ya chini ile tuliosema sasa, tenki ya chini inapokea maji ya baridi.
Okay. Ile ya chini yake pale. Okay, sawa. Ya baridi yale yanayoshuka.
Kwa hiyo inamaanisha hata oil yenyewe nayo ikienda kupoza kule lazima irudi ya moto, lakini yeye hatopita kwenye feni, yeye aenda kubana kwenye tenki ya chini kule, kashapooza yeye anapumzika na pooziwa pale.
Yeah, okay. Yeye atapita kwingine. Ambapo anapumzika. Okay.
Akishamaliza naye anaenda kurudi na kazi yake.
Kufanya shughuli.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba rejeta ina maana kubwa sana. Na sio ni rejeta tu, kuna intercooler na hiyo oil cooler kama kifaa nilichosema kwamba kinakaa peke yake.
Ehe, hiyo ilikula yenyewe kazi yake ndio tunafanyaje?
Ya. Oil cooler hiyo inapooza, yani inatumia kwa oil tu, kwa hata oil pia inakuwa inapozwa kwa oil cooler.
Okay. Inapoza oil sasa.
Oil tu.
Amba.
Intercooler yenyewe mara nyingi na sana inatumia hewa.
Okay.
Ya, intercooler inatumia hewa.
Haya. Bwana, hapa tulikuwa tunapata elimu kuhusiana na rejeta yenyewe. Unajua muda mwingine unaweza kuwa unaendesha gari hivi lakini hauna elimu ya kutosha kuhusiana na rejeta. Sasa vitu kama hivi SR wenyewe ukifika pale wanakuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukajua mfumo wa rejeta, alafu imetokea sasa imeharibika kwao, unashirikiana nao vipi kuweza kutengeneza.
Ya.
Siku moja nilikuwa naendesha gari, natoka zangu hivi, natoka zangu ofisini hapa, nimechomoa pap, nikapita hivi, lakini ile gari ile baadaye nipata shida sana. Nilipofika makumbusho, ule mzigo ukawa unatoa moshi mbele pale.
Pamoja. Ya.
Moshi, moshi kabisa brother. Sasa kila nikiendesha afu inazidi kupiga kelele. Lakini kuna moja ya jamaa, mimi sijui bwana mifumo ya gari, isiwe tu mnafiki.
Sawa.
Akasema bwana brother, hebu angalia rejeta inatoa moshi mkubwa bro. Unajua unatoka sio mweusi kwa kawaida, lakini ni moshi, sawa. Akasema hebu jaribu kuweka maji. Kama sivyo pelekee fundi, itakuwa engine au rejeta. Kaniambia vitu kama hivyo. Inapotokea situation kama hii, Pengine kweli rejeta kwa namna moja ama nyingine inahusika kabla sienda kwa Ruba.
Ya, rejeta inahusika kwa maana kwamba awali nilivyokuambia kwamba rejeta yenyewe labda inaweza katika gari ndogo zinabeba lita 4. Lakini kumbuka pale umeweka lita 2. Kwa hiyo akishaenda kupoza engine, yeye akiwa amerudi kama nilivyosema kwamba engine yeye inaweza kapata moto hata kwa sekunde kadhaa.
Kwa hiyo huu moshi, mimi nataka moshi.
Kwa hiyo ule moshi ni engine ilipata moto ikampelekea ule moshi kutoka, kwa maana kwamba maji yalichelewa kwenda kupoza engine kwa wakati.
Okay. Okay. Okay.
Labda alikuwa ni mpungufu katika rejeta. Kwa hivyo rudi kupozwa akasahau engine, engine ikaendelea kupata moto, ndio ile moshi inatokea pale.
Okay. Lakini source ni rejeta.
Ya, inaweza kuwa pia ni rejeta, inaweza katika upande mwingine wa mechanic.
Okay. Okay, sawa sawa.
Ya.